Mie ni mkaaji wa hapa Kasika hapa Kukisokoto. Mie niko njo na ombi kwa wakubwa.
Mumwache, mumwache, mumwache. Tolérance, tolérance, tolérance.
Ombi langu kwa wakubwa ni kuhusu wafungwa. Ndio mnasema mnafunga wafungwa kwa sababu wako na kosa. Wakubwa wetu, mimi ni mtoto vile vile ni mke tena ni mzazi, na wakati mtoto anapopata anafanya kosa ni lazima azibiwe. Kuhusu wafungwa, mnawafunga wanafanya 3 mois, 2 mois, hatujue wapo wapi, vile vile hatujue kosa hiyo. Njo tunaomba tujue, wakati tunajua mfungwa wetu, mtu wetu mlimfunga, sa vile mke, mzazi au mtoto, sijue nini ambao mume wangu au babangu anafanya nyuma yangu bila mie kujua. Munisaidie nipate kujua tu hata hiyo kosa ambayo alifanya, ili nikuwe na amani. Hatuna amani mkubwa.
Sawa.
Asante sana Mama Cecile, asante. Nangu Ukambani Liondo Josue.
À part kazi ya jeshi, hakuna kazi zingine zenye unapasha pitia hako.
Na tuko ba peintre, tuko sina ba maçon, na sie ba soudeur tuko. À part kazi ya kijeshi hakuna ingine ni ile mzee wangu.
Majina ni Justin Baunga, niko mkaaji wa quartier Kasika. C'est vrai, ne pas reconnaître kwanza que kuko changement par rapport ya balitoka na nye bakubwa wemuku ni kusema bongo, c'est qu'il y a un changement. Mie nitauliza, il y a pas une autre punition sa unakuta mutu à part fimbo, parce que vous qui êtes censé kutuchunga ile fimbo ikinipiga nenda niue kusema ulipiga risasi ile antuka kusie sie ikulaka me nishayua mwanakufa shu ya ile kiboko pale, umpige uangalia atakufa kesho, ulio mfaire souffrir, umpige risasi basi akufa. Wengine kwa sema nita renchérir tu ye kaka alisema parce que nilikuwa tu niko naifanya, on peut être motivé kuingia mchama. Est-ce que pour que mtu aingie, c'est ça ma question, ata aintégrer ingine ma service, il faut apitie kwa mjeshi? Sawa.
Asante sana tutaka.
Naona ni maswali mazuri kabisa. Mama anauliza juu ya mtu wake anaweza kuwa iko wapi. Nadhani kwa sasa wamefungua jela na watu wamekubaliwa kwenda kuona watu wao kwenye jela. Mama, sidhani kama nadhani uko unanisikia vizuri, na kama utafika hapo huenda haumpate, enda kuangalia chef de quartier wa kwako, chef de quartier wa kwako akufikize kwenye bourgmestre, watakurahisisha kufika sehemu yote ambao wafungwa wapo bila shida, na ninadhani hiyo itamalizika. Na ni huko ndio watakuelezea sasa shida ni nini ya mtu wako ambaye anafunga. Sidhani kama wanaweza kufunga tu mtu kukutana na yeye kwa barabara na wakuchukue tu. Acha niwaelezee, msikie niwaelezee kitu kimoja hapa ndani ya mji wa Goma, namna ndugu yetu ametoka kuwaelezea camarade hapa, kumekuwa takataka mingi na mambo mengi ambayo nyinyi hamuelewi. Unaishi na mwenzako lakini haujue yeye anafanya nini usiku. Vijana wengi wamejiingiza kwa mambo ambayo imesababisha kukosesha usalama ndani ya mji wa Goma. Services zetu ambazo zinahusika na kufuatilia, wewe hautajua ni nani ambaye amekushika amekutoa, na hiyo hauwezi ukajue hata. Hii ni siri ya hii service. Alors wanakuja wanamwangukia na kumweka fasi ili waendelee kufuatilia, na wakikutana ya kwamba hakuna shida yoyote, ni sherti watamwachilia, lakini mwache service hizi zifanye kazi. Kama leo tunafikia kiwango cha kupumua hapa ndani ya mji wa Goma kwa sababu kazi imefanyika. Kuna wale ambao walikuwa à la base ya insécurité na la plupart yao wamewekwa sehemu fulani, na huko ni kuwafundisha, msifikirie wameenda kukufa. Hapana, namna watu wamekuwa wakiwadanganya. Si hatukuja kuua watu, tumekuja kuwalinda.
Mais toutefois hiyo takataka ilibidi kwanza ifae nini? Tuiweke fasi na tuwafundishe. Baada ya kuwafundisha watarudi, msikuwe na shida. Okay, swali ingine imekuwa kuhusu kazi. We enda ufanye demande kwa service ambayo inahusika. Sawa kintu amewaambia kuhusu kazi za courant. SNEL iko hapo. Kuko kazi za barabara. Barabara iko natengenezewa. We enda ufanye demande kama itabidi kufanya demande kwa service hizo, wakupangie kazi. Kazi zingine ziko zinafanyika, kuna watu ambao wako wanafanya kazi. Na pasipo jeshi kuna kada za wetu ambao wako hapa. Wende na wewe kama uko na masomo uende usome, ukuwe mwanamemba wa chama, na wakati wataona umuhimu wako watakupangia kazi ambayo inaambatana na nini, inalingana na nini, na level lako. Mezosi, msifikirie kama kuambia jeshi hakuna chochote kinaweza kikawe ndani ya nchi kama hatuna armée ambayo inasimama. Ndio maana tuko tunawahimiza kwa hiyo kitu, c'est d'abord la sécurité. Mambo ingine ya maendeleo inakuja kufaze ya pili. Na msifikirie wanani wataendelea kuchunga mji wa Kasika kama sio vijana wa Kasika. Kesho sisi tutakuwa hatuko hapa, kwenda tumeenda Butembo, twende tusaidie na wengine ambao Beni, mnajua shida ya Beni ya ADF NALU, ndugu zetu wako wanauawa huko. Umuhimu wetu unahitajika huko. Maka tutatoka hapa, mnafikiria Kasika tutaiachia wanani? Si ndio nyinyi vijana mkuje mchunge mgini yenu, mkuje mchunge quartier yenu. Mtakuwa fier wakati mtaona komanda ni mtoto wa Kasika ambaye anachunga Kasika. Atakuwa anajua njia yote hao mabandia na ataweza kumaîtriser situation ya Kasika bila shida. Lakini atuambie ya kwamba kazi tu ni jeshi, hapana. Kazi zingine zipo. Na karibu hakuna shida. Si wako hapa, muwaelezee. Guvernora iko pale, kama ni shida zingine zingine mkuje kwao. Atawaonesha njia namna na nyinyi mnaweza kumkapate kazi. Na miradi na miradi inaenda ikafanyiwe nini? Iko inaenda itaanza hapa karibuni. Mtapata kazi, msikuwe na shida. Hii ni mojawapo ya vitu ambavyo tunapigana na huo uongozi wa Kinshasa, namna alitoa kuwaelezea. Eti wanapatia watu kazi kwa sababu wameona kabila lake. Kama hauko Mluba inakuwa shida wewe kukua engagé. Sio amewaelezea kitu, ni mambo ambayo tunapiganisha. Iko antivaleur. Na ninaamini pamoja na nyinyi na Mungu wetu wa mbinguni atatuwezesha, hiyo itaendelea ikikomeshwa. Dossier ya fimbo. Ninasikia vijana wanaendelea kulalamika hii kitu cha fimbo. Acha tutaongea na commanders ambao wako hapa. Kama wanawaweka fimbo hiyo, acha niwaambie haitarudi tena. Jeshi letu linaheshimu haki ya binadamu. Wamefunzwa, tumefunzwa hiyo. Kuna namna ingine ya kusanctionner pasipo kuweka fimbo. Kama ni makosa, takuchukua tukuweke kwa polisi fasi fulani, wakuadhibishe, wakufundishe muda wa siku mbili tatu. Baada ya hapo unaweza ukakurudishe, unarudia kwa quartier yako bila shida. Mnanisikia vizuri? Hii kama imefanyika ndani ya quartier hii, tutazungumza na ngazi wenye kuhusika, commanders wenye wako, tuambie hiyo shida kama ilikuwepo isirudi tena. Sawa, asante.
Shangilia, shangilia, tutapokea.
Sasa kweniko na kazia pale aba bebiko akiafanya sécurité mu quartier, eske kwanza mbele bakifa sécurité munanja bachunguza juu kuna kwa ba mingi banakiaka na bamekunya pombe mpaka banakuya banakia fanya sécurité na basha lewa. Nilikuwa hapa hivi kukilio, banakia tumenase na tuko kukilio na basha kunya pombe mpaka bakanibeba uko nasikia banaingia mulupango, ninakutana déjà basha kunya pombe, akili na inavurugana. Wa vile akisha kubeba nje anakufanyia kitu kibaya. Sasa nyie bakubwa yetu mnakatala jeshi kukunya pombe, mngianjia kwanza kuwale wanafanyaka sécurité na balibeba babangu ile dimanche passé, balimubeba balimkutana iko na shota mai ana kosa yoyote tisa iko ku assemblée bashakatala tupatia mtu wetu.
Asante, asante, utapana majina.
Minjo Mama Mari tena da Bijou.
Kenye nilitasema banduku, saba baba betu balifikaka bakatwambia gisi tutakuwa mu 24 heures sur 24 heures, lakini leo tuko none na kwa makontreta tena vingine tuko tunateseka sana na batoto ya basoda. Tuko tunaanza fa sa muka unatokea fujo, unakia shtukia si benye tuko bamuka njo tunapata ile manani makonsekansi ya batoto basoda. Saba na bachokoza ubia biko na conflit na basoda, saba nakia bakimbiza, unasikia batoto wetu njo banalukufamu au samoya banakia bakimbiza na masasi, batoto wetu njo banye banapigiwa ile masasi, na si mtu ongoze basoda benye biko muka.
Asante sana, tupatie majina.
Ni Faustin. Ninataka jina ni Faustin.
Faustin.
Ninataka namipatia salamu mwe bote. Niko nauliza, nilisikia bakubwa banasema hapa ke maservice mingi sana banaitoa, banatoa maservice bitu mataxi bitu biko tu ile bei, bitu musoko binapanda. Sasa kama munatoa mataxi, munatoa maservice fulani, koma bitu biko binapanda, koma bitu abishuke, njo ulizo yenye niko nayo.
Asante sana,
Ambia njo Jean Paul, swali yenye niko nayo nilitaka uliza juu ya recrutement. Wanarekritaka batu kule kwa wanaendaka, mbona habarudi yake? Yengine swali nitasema, inji yetu iko na mali mingi na munasema ule Tshilombo Tshilombo ifo tumumpige tufike Kinshasa. Eske ule Tshilombo hata bakorombraka mpaka munakula kule mali munasahau vye muko amo?
asante sana.
Na jamu sana. Munyamanze basi tujibie. Si ni vile? Munyamanze tujibie. Mzee kuya kuya kuya. Basi baliuliza maswali bakuye. Ile swali kwanza kamarada Anesha ijibia ule mama mwenye alisema ifo ile pana majina kwa kuya mama. Aliuliza swali mbili, si ni vile? Ya kwanza ni baskari kukunya pombe, si vile? Na ya pili balibeba baba yake, si ni vile? Ya pili kamarada Anesha mjibia atapana jina na foto kwa chef de quartier, hivyo shaka kwenye iko kwa assemblée, toya kama alimfungia nini? Si atufungia yake mtu bure. Hivi kuko sababu tu. Si ni vile? Isijua haiko kusema tu ni babako, jua haizi kuwa bandi. Juu ni babako, haizi kuwa escroquer mtu. Juu ni babako akuiba parcelle ya mtu. Tutabijua vyote, si vile? Juu ya pombe. Kwetu pombe hairuhusiwe. Ngoja niseme. Pombe hairuhusiwe kwa askari yetu. Sabiko mukazi. Pombe hairuhusiwe. Ndio maana tuko na military police. Mukaona kaya vile, ambia chef d'avenue ama chef de quartier, police militaire itakia bakamati itabafunga. Na ndio maana kumwanzo niliwaambia hivi, mtuchukulie na sisi tuko na madéfaillance. Ni watu. Si niliwaambia hapa? Si niliwaambia? Mimi nashangala kuona mnauliza ile question. Ni watu nabo. Iko na pua, iko na roho, iko na mkono sawa wewe. Na anaweza fanya makosa. Si ni vile? Si vile na anaweza kuwa na kiu. Unanisikia? Me na bapromettre kama ile kitu tutaicorriger hivi mnatuambia haitaongezea kukua tena. Tutaifikisha kuongozi wa jeshi na jeshi yetu kuna discipline junjo msingi ya chama. Si ni vile? Tunamaliza na ule. Yeye alisema juu ya babibi ya basoda mukan. Semi batoto na babibi vile. Sécurité hapo. Unajua mimi niko garçon wa Goma, nilikuwa naambia tusidanganyane.
Mnaona kama mkaka Tindo batu balikala mutana iko basoda, si mnayua bashaka bulana parcelle tu bakazikabula na bakaiuzisha babandi yote balienda kala mule jua nini banasema nika balienda kujivicha. Mule kulikuwa kanisa moto tulikutana kama 80 armes balizifungia mu kanisa mule muka. Sasa kama unaona ule mtoto mwenye aogope soda, swate alikuwa mzalendo, swate ni FARDC, chuma baba bibi bakaki banavicha baba nabo bakaki bana bavichika, si vile sana itika hapo bakaki bana bavichika, bakaki bana bavichika ba FARDC bakaki manyumba, si ni vile? Mutupatie wakati mama, mutupe wakati tuna tatua zile shida pole pole, na kila nyie mutupe habari. Mimi naona yuko huko basoda, ushatuambia na huko bunduki
Baba, niko nasema juu ya bale watoto sa banakimbia, banakimbilia njo mumanyumba zetu, kisha bana sama kama baliwasindikisha, banapiga masasi, kisha inaenda tubana sie bavile.
eh? Oui. Bibaya habina sura ya mzee ama jeune ama mtoto, si ni vile? Kama alienda kuchokoza anarudia kule. Okay, unapenda aenda tuuye soda bampige nani? Bampige nani kirai?
Bana inafana
Bampige friti. Eh? Unanisikia? Ile kitu komanda iko pale anaisikia, tutaifuatilia tuimalize. Si ni vile? Ye G5 iko pale. Kwetu armée tuko structuré, ye iko G5. Armée iko na nini? Iko maki iko chargé na jeshi na raia, iko pale komanda. Banamuita Colonel Alfred. Unanisikia? Papa anauliza juu ya taxi. Papa zoge hapa. Si mlifurahi? Sasa nauliza si mlifurahi? Na mimi nawauliza na mimi mnijibie. Hii question mimi nishaiuliza commerçant. Carburant mlikuwa mnalipaka ngapi na leo mnalipa ngapi kuduani? Leo wanalipa $9000. Sasa walikuwa wanalipa $18,000. Jua ni abashushe carburant. Adui ya mkongomani ni mkongomani mwenzake. Ni mkongomani mwenzake. Ndio maana carburant inapaswa kuwa chini ya $1. Juu bei tushashusha sana. Mimi nawaambia hii renye, hii gouvernement ni ya raia. Ba commerçant njo wanapenda ba profiter mingi. Muone biko wanalia mabanki, biko na importer kila siku. Juu douane kwa paradis fiscaux. Mais habakuchoka pale, habakutosheka na ile tulipunguza. Anafika tena, anaenda anakata kubidoa mafuta, anakata kubidoa kusaki ya mchele, kusaki ya sukari, habatoshekake. Adui ya mkongomani ni mkongomani. Sie tulipunguza kila kitu yote. Kama leo kuna unataka kupora unalipa 18 service. Haziko. John ni bateau sishuki. Mkaona bia bateau ishashuka bei. Huko anisikia? Tutaongea ndaambia ministre na chef wa département wa finance, tutaita ba commerçant jo fixer ma prix. Huko unanisikia? Tunaleta ma prix kwa uniforme. Twende kwa motari. Yeye hapa hivi. Hata carburant isuke, yana kwambiaka kama ikishafika 18 bei inapanda. Si ni vile? Ese carburant inakuwa ilipanda. Adui ya mkongomani hata mpeleke wapatie mfano, ukavuka hapa Rwanda, moto kama ni 500 ni 500 tu. Ikuwe 0 heure, ikuwe sangapi. Mais motard hapa atakwambia akwenda kurompe Mutinga, saa 18 2000 3000. C'est ni vile? Basi essence na kwa ilishanje bei mwile usiku. Alors tuko tunaendelea kuwafundisha mawapendi kusikia. Na vitu na shida ingine yeye niko nawaambia taxes zilipanda, mnajua ni nini? Balikuwa bashazoea ma exonération. Ba commerçant walikuwa na ma exonération hapa. Unakutana wao hii simani ya Lukwebo, hii simani ya commerçant fulani, hii simani ya tajiri fulani. Sasa wewe commerçant wa China una exonération, hamtausha sawa. Sasa tulitosha vile vyote, tukatia watu yote sawa. Ndio wanaanza lalamika. Mtu wewe ukiona kamia karibu analipa 10,000, mwingine analipa $600. Mtausha sawa. Alors, tukasema ngoja tutie Équilibre kwa watu yote. Juu kwetu politiki yetu ni politiki ya kutetea wanyonge. Sie kwetu hakuna mtu yuko très influent. Leo unaweza samba na mtu wowote kwetu kama alikukula haki yako na atakuya, hata tumana avocat atakuya yeye peke. Na kama ni sheria kumshinda utamshinda. Mliviona madossier tulikuwa tunafanya miaka 5 ku parquet, to tunazimaliza mu 2 jours, 3 jours. Si mliviona? Batu mingi walikula maparcelle hapa jana bana nguvu. Jana makuta kwenda kusamba parquet, tulivirudisha. Na kwa mlikutana kwa madossier zilikuwa kule kuporo kule. Batu walivamia mai yote wakaibeba. Mwinchi niko sérieux bila bikuwake. Peuple ushona Goma hakuna espace vert. Goma yote mlifanya boutique Kasereka kama kasi Kasereka. Anafanya boutique Goma mzima. Sasa Goma itakuwa boutique na stade l'unité na kwa boutique. Na mlibitika hapa. Vile vyote mnatia kichwa yetu. Hapa jo madiscours ya Banzangi, ba Julien, ba Bwana Pua, ba Mbindule, mlikula watu hapa. Hamkula watu. Hamkula nyama watu mkafilme kwa video. Unakula mtu asije ni mtusi. Unakula na kwanga. Ole ile antivaleur mko mshaingia hapo. Si mliviona hapa? Abikukua. Mbona mnanyamanza? Mbona mnanyamanza? Mtu yuko na jifilme, yuko nakula mtu na kuanga kisha mwangalie na mkanisa. Kanisa gani ile? Kanisa gani ile mlikuwa mnaenda hapo nyinyi? Kisha na mkanisa unaanguka. Ase Bwana alikushukia. Bwana anashukia shetani. Bwana anashukia shetani. Hapana, ile maculture. Hawezi kula nyama ya mwenzako. Ubaguzi haijengaka nchi. Bilikuwa hapa na mlinyamanza. Tuko pale jua kumaliza vile vyote. Mutie roho mfrigo, si hatuwezi kuwa corrompu. Hatuwezi kuwa corrompu. Na njo maana tulisacrifier maisha yetu mwa hii révolution. Si hatuwezi kuwa corrompu hata siku moya. Ile mimi nawaambia niko mtoto wenu wa Goma mubili kumbushaki. Si ni vile muweke roho mfrigo, si hata tutanganyaka. Ndiye anaweza kutanganya kwa mitandao na kwa madiscours yake, aye sera à Kigali, va frapper Kigali à la moindre escarmouche, mune vile vile nyie kule mfuate vile. Sie tunamuyua sie vile atupate tena wakati. Iko non événement kwetu. Ya kusema oh, il peut arriver à Kigali, utashinda fika Goma ufike Kigali. Utashinda fika Bukavu ufike Kigali. Si unaona kama ni vitu vya havina habi make sense. Muikale kimya, si hatakuwa corrompu. Si hatupigani yake maposte ama tupigana yake kwenda kuintégrer FARDC. Tuintégrer kitu kile kwake. Jeshi nishakufa tena intégrer. Mtu mwingine aliuliza hapa akasema oh, vijana wanaendaka barudi yake. FARDC bale babake sharudi hapa. Yenyewe bale babake sharudi hapa. Soda na kwa nchi kwa huko. Unanisikia? Batu tu bale batu banaenda mkisoda biko na batarudia. Si ni vile kwetu kitu kile yetu na kanusha ni corruption na maantivaleur ya ukabila. Ile haitapitaka tena. Asante.
Nita tukalibérer Walikale sie peke munami nerenyeko Walikale. Tulilibérer Walikale juu tupatie fasi dialogue, juu tupatie fasi processus ya amani. Njo maana corruption haiwezi kuwa katikati yetu. Tshisekedi hawezi weza kutucorrompre. Tunatafuta mkongomani awe huru na maendeleo ya Kongo yaonekane. Wale vijana ambao wanataka kujiunga, gari iko pale, musiseme sikuwa.
Mali ya kwanza ni akili. Mali ya kwanza ni akili. Kama mtaendelea mko nawaza coltan, or hivi na hivi, unakatala lima, tutaendelea kuzika watu ya njala. Mali ya kwanza ni akili. Mko napenda kusikia ukweli nilikuwa na baluma. Mali ya kwanza ni akili. Kadogo baliba mali yenu. Or mko mnasema. Or c'est du métal. Ni métal mzungu ndio anipatiaka prix. Analamuka asubuhi anasema inakuwa 100,000. Analamuka asubuhi anasema inakuwa 50,000. Alafu akasema inakuwa $0. Mtafani. Ni métal, ni chuma. Sasa okay, leo mimi ninyang'anya valeur. Jua anaifixa prix Londres, Angleterre.
LMI price. Akasema leo inakuwa chuma bure bure. Hamutakulaka. Hamutakulaka. Mali ya kwanza ni hapa. Bali batanganya bakabadistraire. Oh, Kongo iko na coltan, Kongo iko na manganese, iko na hivi na hivi. C'est du métal. Mzungu ndiye alipatiaga bei sana taka. Na ilinyang'anya bei sana taka. Afa akanyang'anya bei. Sasa inasema tu oro haina valeur mtefani. Niwapatie mfano. Rubaya mbele yanje. Batu walikuwa wanachezaka ludo na hii maturumalini. Bongo kweli? Si ni vile? Bako wanacheza mangula. Mangula na turmalini. Sasa walipatia Prix Thailand. Batu wakatafuta kuwana. Wakatafuta kuwana. Bakanyang'anya tena bei mlicheza mangula. Mwende mulime. Kongole yote mnake mtapata kazi mpolitiki. Hakuna leta engagé population yote. Mwende mcréer makazi. Kongole ndio mtu wa kwanza anakatalaka kazi ya $100 na $9. Mimi sio kama tuloga. Asa sasa tumika hii kazi. Anarudia anaenda lomba 100 francs. Nilipia transport. Mnataka kuwa bahandicapé mental sawa kinua. Mnataka kuwa bahandicapé mental sawa kinua. Biko na 20 millions na balimake mu Kinshasa. Banakulaka ba importer tu. Na kitu Kinshasa ni akabambi sana. Haizi lima tatu tomate mbele ya mlango. Si hatu kukomalaka vile. Kazi mali ya kwanza ni akili. Ethiopia ina mali. Ethiopia ina mali. Ndio kuna kompania ya kwanza mu Afrika. Mwende mwangalie siku na développer kwao. Na bukubwa haiko njo kukuwa na akili ase Kongo ni akabambi. Qatar nikapata hivi. Rwanda ni akabambi kushinda Qatar. Qatar haiko organiser coupe du monde. Mna maisha hapo. Kichwa ndio litumika. Dubai mu 73 ilikuwa na nyumba 4. Goma ilikuwa na nyumba za kuishindia Dubai. Leo kila mtu anakimbilia Dubai, Dubai. Bali tumikisha akili. Kusema oh, Rwanda ilikuwa tuiba mali, Rwanda balikuwa beba mali. Bali beba mali mko wapi? Ile mali na bafaliaka nini? Ava ba ibe hayo. Okay, hapo ndio bale Katanga. Hapo ndio bale niko Mbuji-Mayi. Hapo ndio walifunga miba. Nikabauliza pa mlembe tu entreprise moja ya Rwanda niko Mkongo, hamutanipa. Mwata iniambia kile nipatie $100 hapa sasa. Entreprise tu moja ya Rwanda yenye ba minerai ya Kongo, akuya hapa nimpe $100 anipatie hayo. Akuya hapa niambie. Ya okay, ile kwa nguvu. Question ya pili. Mwata niambia Mnyarwanda depuis tuko Goma. Mlisema tunakia kubalkaniser nchi. Mnyarwanda mshakamata 2 mètres ya parcelle, akuya hapa tuzimrudishie. 2 mètres tu. Mnyarwanda mshakuya hapa akakamata 2 mètres ya parcelle ya Congolais. Bakwa bataka tukia balkaniser. Akuya hapa tuimrudishie. Iko wapi? Balikuwa na badanganya. Hampashe kuwa naïf mpaka mwile niveau. Jua ma intérêt politique. Nzangi alifika pa mu 2010, mimi nazaliwa Goma. Yeye alikuwa Kongole kunishinda. Salifika Goma 2010 hapo. Mbona bisabu? Salifika Goma 2010. Sasa mimi nilisomea Karisimbi, naenda college, naenda Kuinigom, naenda soma Bulaya, kisha nakuwa Kongole kunishinda. Wapi? Niko na makolege yangu ya primaire ba maternelle. Uko unanisikia? Mwache vile vitu, ile madiscours ile. Ile madiscours haina tena valeur mu 21e siècle. Leo sina besoin kujua kama uko kabila gani juu tutumike pamoja. Niko na besoin kujua savoir faire. Mwende mcréer ma entreprise. Sasa mimi niko na besoin ya watu wenye niko na besoin ya kazi. Mu Regideso, mu SNEL na watu walifanya environnement, bakuye wajiandikishe tubape kazi. Mwisho tunaita basoda tu. Benye balifanya électricité, ba technicien ku Regideso. Benye balifanya vitu ya environnement bakuye hapa tu tuwape kazi.
Shangilia, shangilia, shangilia. Congolais, unis par le sang, unis dans l'effort pour l'indépendance.
Son enfant, longtemps courbé, et pour de bon, prenons les plus belles élans dans la paix au peuple ardent. Un pays plus beau qu'avant, dans la paix citoyenne. Entière, l'union sacrée de votre solidarité, fièrement saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Congo, don béni Congo, des aïeux Congo, au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au 12.